Na ujumbe wetu ni umuhimu wa kutambua na kufanyia kazi viashiria vya kujiliwa na roho ya uamsho. Viashiria vya kujiliwa na roho ya uamsho marangoni mwako. Na jana nilieleza uamsho ni nini, na uamsho ambao nafundisha habari zake tutakazotembea nazo ni uamsho unaorenga urejesho, uamsho kama urejesho na udhihirisho wa utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kanisa la Mungu kuna utukufu wa Mungu. Mungu anataka heshima yake ipate kuweko, heshima yake ipate kuweko, heshima yake ipate kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufunulia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa maana hiyo, kama uamsho ni urejesho wa udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, na jana tuliona ili huo uamsho uje una malango yake, na tulianza kuona malango ya maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza tuliona ni malango ya kiroho, malango ya kiuchumi, malango ya kiafya, malango ya kiafya na malango ya kiafya na malango ya kiafya na malango ya kiafya. Na uamsho huu unapokuja, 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 na kwa kuwa mwenyeji wa uamsho huu ni madhabahu, ni kanisa, kwa Mungu ataanza kuweka msukumo juu ya maandalizi ya kitu cha kiuamsho. Angalia mfano wa kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa 19 na wa 23. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 9 mstari wa 19 na ule mstari wa 23, anasema: naye Shalumu mwana wa Kore mwana wa Abiasafu mwana wa Kora pamoja na nduguze wa mbali ya babaye Wakola walikuwa wakiisimamia kazi hiyo ya huduma, walikuwa wakiisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ungojezi, wenye ungojezi, wenye ungojezi, wenye ungojezi wa malango ya maskani, wenye ungojezi, wenye ungojezi wa malango ya maskani. Na baba zao walikuwa wamesimamia matuo ya Bwana, wakiyalinda maingilio, wakiyalinda maingilio, wakiyalinda maingilio. Naye Finehasi mwana wa Eleazari alikuwa mkuu wao hapo zamani, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Zekaria mwana wa Meshelemia alikuwa bawabu mlangoni pa ile hema ya kukutania. Hao wote walichaguliwa kuwa wangojezi wa malango, walikuwa watu 212, 212. Nao wakahesabiwa kwa nasaba katika vijiji vyao, ambao Daudi na Samueli huyo mwonaji walikuwa wamewaweka katika kazi yao walioamaniwa. Basi watu hao na wana wao walikuwa na usimamizi wa malango ya nyumba ya Bwana, yani nyumba ya maskani kwa zamu, yani nyumba ya maskani kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ninachotaka uone kutokea kwenye hiki kitabu cha Mambo ya Nyakati, unaona kinaeleza juu ya maskani ya Bwana, kwa lugha nyingine hekalu la Bwana, mahali uwepo wa Bwana unakuweko. Na hiyo maskani ya Bwana ina malango yake, Na ameeleza aina ya malango na watu waliopewa kusimama kwenye hayo malango. Kwa kuna watu walichaguliwa kama 212 walikuwa wakisimama kwenye malango kwa ajili ya ungojezi, kwa ajili ya ungojezi kwenye maingilio. Kama ni ungojezi, walikuwa wanangoja nini? Maanake kuna kitu walikuwa wanangoja. Haleluya, haleluya. Ngoja nirudie. Kama anasema hawa watu walisimama kwenye maingilio kwa ajili ya ungojezi, maana yake kuna kitu walikuwa wanangoja kwenye malango. Lakini jambo la pili, wanasema walikuwa wakilinda hayo malango, walikuwa wakilinda hayo malango. Sasa cheki wale watu walikohesabiwa, walikotolewa na walikosimama kwenye haya malango. Moja ya malango yanayozungumzwa, wale watu walitolewa kwenye vijiji. Kwa maana hiyo, ile maskani ilikuwa na malango ambayo pia yalitoka kwenye vijiji. Watu wa kila nasaba kwenye kila kijiji, kwenye kila kijiji. Kwa kijiji kilikuwa na malango, lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasimama malangoni. Kama ni kungoja, sasa fikiria kitu cha uamsho kinakuja, manake lazima waweko watu malangoni wanaongoja, lakini pia na kuhakikisha wanajua kinachoingia kwenye maskani ya Bwana, kwenye nyumba ya Bwana, wajue kinachoingia, wajue na kinachotoka. Kuna walinzi, wangojezi. Na jana tulianza kuona kwenye lango la kanisa, ndani ya kanisa kuna malango mangapi? Kuna malango mangapi? Hii maskani ilidai watu 212 kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi. Kwa maana hiyo ni kama kuna malango 212, kila mtu anasimama kwa zamu, anangoja nini? Na kulinda, kuhakikisha kitu kibaya hakipiti kwenye hekalu, kwenye maskani ya Bwana, na kitu chochote kibaya hakitoki kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, roho ya uamsho inapokuja sasa kwenye maskani ambayo kuna malango yake, kuna malango yake kwenye kila eneo, kama ni sokoni, kama ni kwenye mambo ya kiroho kanisani, kuna namna Mungu atadai malango yasimame kwa ajili ya kungoja. Kwa nini? Kwa sababu roho ya uamsho itaenda kwenye hayo malango. Amen. Nasema amen. Nasema amen. Sasa uamsho unapokuja, roho ya uamsho unapokuja, ina hatua zake, ina hatua zake, ina hatua zake. Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ni hatua ya kuamka, ni hatua ya kuamka, ni hatua ya kuamka. Hatua ya kwanza ni hatua ya kuamka, ngazi ya kwanza ya uamsho au hatua ya kwanza ya uamsho. Hatua ya kwanza ya uamsho ni inadai kuamka, inadai kuamka, inadai kuamka. Angalia kile kitabu cha Waefeso, kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 5 ule mstari wa 14a, mstari wa 14a, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 14, ile sura ya 5 ule mstari wa 14a anasema, amka wewe usinziae, amka wewe usinziae, amka wewe usinziae. Ukienda kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 mstari wa 12, Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 12 anasema, amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheki hayo maandiko kwenye kitabu kile cha Waefeso 5:14a. Unaona Mungu amewekeza ndani ya Paulo kwa lengo la kuamsha Waefeso, na anasema amka wewe usinziae. Maana yake ni nini? Roho ya uamsho inapokuja itakuja kuwaamsha watu wanaosinzia, walio kwenye usingizi mzito wa kiroho, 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 kwenye usingizi mzito wa kiroho. Kuna usingizi wa kiroho na kuna usingizi unaokuja kwa sababu ya uchovu wa mwili. Sasa sizungumzii usingizi wa uchovu wa kimwili, nazungumzia usingizi wa kiroho. Paulo anapowaandikia Waefeso anagundua wale ndugu wamelala kwenye mambo ya kimungu ya kiroho, wamelala, biashara zao zimelala, biashara zao zimelala, wakigundua kazi zao zimelala, kila kitu kimelala. Anasema anawapelekea roho ya uamsho, anawaombea na kuagiza, amka wewe usinziae. Kwa maana hiyo anajaribu kutuambia nini? Anajaribu kutuambia ya kwamba kuna namna naweza nikafikiri niko macho, kumbe nimelala, niko usingizini. Na kwa kuwa ukilala ukiwa usingizini huoni, anajaribu kusema ni vipofu, hatuoni. Kuna mambo yanaweza kawa yanaendelea lakini hatuyaoni. Kwa nini? Tuko usingizini. Amen. Amen. Nasema unaweza ukawa sokoni, unaenda unauza na kununua, lakini kuna vitu vinaendelea huvioni, uko usingizini, umelala usingizi, unalazwa usingizi. Na usingizi tunalala usiku kukiwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, kama usingizi Mungu aliweka kwamba usiku ni wa kulala, mchana ni wa kufanya kazi. Biblia inasema ole wake mtu anayegeuza usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku. Maana yake kuna kitu amekiratibisha usiku, ameratibisha usingizi. Kwa nini? Maana yake kunapokuwa na usingizi kuna giza. Sasa anapozungumza Paulo kwa Waefeso anajaribu kuambia ya kwamba kuna usingizi wa kiroho uko kwa watu, kwenu ninyi Waefeso mnatakiwa kuamka. Okay, tunalalaje wakati tunajua ni mchana, tuko macho? Maana yake kuna nguvu za giza kwenye maeneo mlioko. Kwa maana hiyo mko usingizini, hamuoni. Amen. Nasema amen. Unasema namna gani, mtumishi wa Bwana? Piga picha mahali unapofanyia biashara, mahali unapofanyia biashara. Wewe unaenda kufanya biashara unamtumaini Mungu. Kuna watu wengine wametambika pale, kuna watu wengine wana miungu yao. Hiyo miungu huwezi ukaiona. Kwa nini? Kuna giza limekufunika ili usione vitu ambavyo adui ameviweka kwenye ulimwengu wa roho. Unahangaika, unahangaika. Wewe ukienda sokoni, dukani kwako, nafikiri pale pamefunguliwa, kumbe pamefungwa. Nini? Umesinzia huko usingizini. Utakapokuwa unaomba, kwa nini Mungu mimi nikienda siuzi? Mungu anakuambia unauzaje wakati umefunga duka masaa yote? Sema nimefunga namna gani wakati nimefungua? Wewe unajua umefungua kwenye ulimwengu wa roho, umefunga. Watu wakija hawaoni kwamba kuna bidhaa, unashangaa wanapitiliza wananunua kwa jirani, wanapitiliza wananunua kwa jirani. Kwa nini? Wewe katika hali ya kawaida unaweza ukafikiri pamefunguliwa, kwenye ulimwengu wa roho pamefungwa. Sasa Mungu anasema ili uone, amka usingizini, ili uone lango lako kwamba limefungwa, lango lako la biashara. Amka ujue kitu ambacho kinaendelea shambani kwako. Amka usinziae usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, hatua hii inapotudai kuamka, maana yake inatutaka tuwe na uwezo wa kuona, tuwe na uwezo wa kuona. Maana unapolala usingizi macho yako hayaoni.
Amen. Nasema amen. Kwa maana hiyo, kuna wakati kuna vitu unaweza ukawa unaziona fursa za maendeleo. Walioko kwenye ndoa unaweza kukuta mume wako haoni fursa ya maendeleo. Usimseme vibaya, yeye yuko usingizini, haoni, wewe unaona. Kwa maana hiyo utatakiwa upige goti uombe roho ya uamsho imwamshe kutoka kwenye nini? Kwenye usingizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia Waamuzi 5 ambao nimesoma. Kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya 5. Tunaona Mungu anapeleka uamsho tena kwa mtu mmoja anaitwa Debora, nabii mke. Wamelala usingizi. Wamelaleje usingizi? Hawa watu wamepita kwenye kipindi ambacho maadui zao wanatawala juu ya taifa lao. Hakuna mtu anajihangaisha, ni kama vile wameridhika. Mungu anapeleka roho ya uamsho kwamba muda umefika. Debora, amka, amka Debora. Nifanye nini? Anasema amka, imba wimbo. Haleluya, haleluya. Kwenye wito wa kuamka wa kwanza, Paulo anapoandikia Waefeso alisema wako usingizini. Kwa maana hiyo alikuwa anatoa wito wa kuamka ili macho yao yaone. Kwa maana hiyo ishara ya kwamba kuna uamsho umekuja ndani ya kanisa. Utashangaa kila mmoja anaanza kuona wazi wazi. Kama kuna jambo halijakaa sawa, anaanza kuona pale hapajakaa sawa. Kuna mtu mwingine nakwambia hata kiti akiona ni kichafu hawezi akawaza kufuta, ujue kuna usingizi huko ndani. Maana yake huoni, huko usingizini. Unaweza ukaona viti havijakaa sawa sawa, muda umeenda, semina inaanza, hauna mpango wa kufuta kiti, ujue kuna usingizi, huoni. Saa ingine kuna mwingine hata anakaa kuna vumbi kabisa, hawezi kufuta, nakaa hivyo hivyo, maana yake hajaona kuna usingizi. Wewe unafikiri wale wachafu wanapenda kuwa wachafu? Yeye anaona ni kawaida tu. Sawa sawa. Kwa ishara ya kwamba kuna uamsho umekuja, kuna vitu ambavyo ulikuwa huvioni kwa uzito wake. Roho ya uamsho ikija inakupa kuona, focus, sighting inakuwa ni kubwa mno. Kwa nini? Unaona, unajali. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu, ninyi mna mchungaji ambaye anajali vitu vya kiroho. Wenzenu unaweza ukakuta kanisa linahitaji mambo ya kiroho, wanamwambia mchungaji, ona hapa, ona hapa, jambo halijakaa sawa. Yeye haoni kwamba halijakaa sawa, yupo usingizini. Usiseme vibaya, omba kwamba Mungu, tunaomba muamshe huyu mchungaji, yuko usingizini, yuko usingizini, muamshe, muamshe, muamshe. Hivyo hivyo kwa viongozi, inawezekana kuna viongozi ambao wewe kuna kitu unaona yeye haoni, usimnyoshe kidole, omba, mwambie Mungu muondolee usiku, mletee mchana. Kwani ni usiku watu hawawezi wakaona, watu wanaona mchana. Kwa maana hiyo mwambie Bwana, leta mchana ndani ya kanisa. Kwa nini watu wanalala? Kwa nini bado kuna usingizi, kuna giza, kuna usiku bado uko ndani ya kanisa, kuna usiku bado uko kwenye soko, kuna usiku bado uko kwenye ndoa, haoni kila mtu, mume wangu haoni. Leta mchana. Yesu anasema giza, usiku umeendelea, mchana umekaribia. Kwa maana hiyo ni lugha ya kiroho inayowadai watu waamke kwamba kuna uamsho, ili watu wajiandae kutoka usingizini, wapewe nuru kuona yale waliokuwa hawayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nieleze tena jambo hili. Ngoja nieleze jambo hili. Ishara ya pili ya mwito wa uamsho kwa Debora, anasema ishara ya kwamba umeamka Debora, anasema ni wimbo. Maana yake anasema amka kwa ajili ya nini? Imba wimbo. Kwa maana hiyo ukiona kuna wimbo unakuja ndani yako, ni ishara ya kwamba kuna uamsho wa hatua ya kwanza. Utasikia kuimba wimbo, tena si tu wimbo, wimbo mpya. Amen. Nasema amen. Kwa mfano, ulimkatia tamaa mume wako kwamba huyu ni wa hivi hivi, habadiliki. Kwa kuwa usiku ulikuja ukalazwa, huwezi ukawa na matumaini ya kwamba atakuja kubadilika. Roho ya uamsho ikija, Utasikia ndani unaimba wimbo mpya, huyu mume atabadilika, mume wangu ni mzuri sana, atabadilika tu, atabadilika. Kama kila kitu kilikuwa ni kibaya, utaanza kusikia wimbo mpya ndani yako kuimba ya kwamba sitakuwa hivi nilivyo, maana Bwana ananiwazia mpango wa amani. Sitakuwa hivi, sitakufa, nitaishi. Mnaonicheka subiri sana, msifurahi kwa sababu naanguka, maana kuna kuinuka tena, kuna wimbo unakuja. Ukiona kuna matumaini ya namna hiyo ndani yako, shangilia, jipige moyo kwamba moyo wangu usiname, kuna kuinuka tena. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Hiyo ni hatua ya kiuamsho. Ndio maana nakwambia ni muhimu kujua viashiria, lakini lazima ujue ngazi za ki-Uamusho. Ngazi ya kwanza itadai kwa Bwana ili upate kuamka, na ishara ya kwamba kuna uamsho wa ngazi.